Siku ya leo tunaangalia Microsoft Excel Module 6 na bado tunaendelea na shapes. Jambo la kwanza tutaangalia multiple columns to a shape. Jambo la pili tutaangalia picture background to a shape. Jambo la tatu tutaangalia how to lock drawing mode. Jambo la nne tutaangalia move and sizes with cell settings. Jambo la tano tutaangalia snap shapes to grid. Jambo la sita tutaangalia juu ya don't print shapes. Jambo la saba tutaangalia set default shape. Namba nane tutamalizia juu ya wrap text, overflow text or resize shape to fit text. Kwa tutakuwa tunaangalia jambo moja baada ya jingine. Tuanze na multiple columns per shape. Okay. Tunakuja kwenye Excel sheet yetu na tuchore shape yoyote, labda tuchukue rectangle, na hizi steps za kuweza kupata shape zinafahamika. Chore rectangle na hapa naifill kwa rangi tu ya kawaida, rangi ya blue. Then naandika text. Ili niandike text kuna njia mbili, kuna right click then edit text au na double click. Hapo ndipo nakuwa na uwezo wa kuandika text. Na naweza nikakuza kidogo font size tuweke 15. Sasa nataka nitengeneze column tatu kwenye text yangu. Kitu ambacho nafanya na select shape, right click, then go to size and properties, then nakuja na scroll down, nakutana na columns, na click columns, then I set the number of columns that I want. For instance here, let us put number 3, then okay. Yeah, tutakuwa tumepata column tatu, lakini ukiangalia spacing yake ni ndogo. Kwa hiyo na right click again, go to size and properties, tunarudi tena kwenye column, lakini hapa kwenye spacing ngoja tuongeze, labda tuweke 0.3, then okay. Ukiklik okay, unaona kabisa maandishi yako yamejigawa katika column tatu, moja, mbili, tatu. Okay. Again, right click, go to size and properties, then let us move to columns. Then instead of 3, let us put 2, the same spacing, then okay. Unaona kwamba hii text yetu ipo kwenye columns mbili. Hii ndio namna ya kuweza kuweka number of columns unazotaka kwenye text yako kwenye shape. Lakini jambo jingine ni kuweza kutumia background ambayo ni picha. Labda kabla tujaenda huko, twende kitu kingine, then tutakuja kutumia hiyo. Twende item nyingine ambayo inasema kwamba to lock the drawing mode. How do we lock the drawing mode? Nikitaka kutengeneza shapes mbalimbali, labda Nichukulie kama triangle, nitakuja hapa nita click insert kama kawaida, illustrations, shapes, then I select triangle, nachora hapa, ngoja nifute, then nakuja nachora triangle nyingine. Sasa kama nataka kuchora triangles nyingi, hii njia ni njia ambayo inapoteza muda. Kitu ambacho nafanya, ngoja ni delete hizi. Nakuja kwenye set, then illustrations, shapes, nakuja kwenye hii umbo ambalo nataka kuchora. Hii ni triangle, isosceles triangle, na right click, then na lock drawing mode. Nikilock drawing mode, kwa hiyo hii plus sign yangu inakuwa active muda wote. Kwa hiyo nachora triangles kwa idadi ambayo nataka, na njia rahisi you just click. Nikiclick maanake umbo linajichora, sio lazima nichore kwa maana ya kuhold button moja alafu then nikatumia mouse, lakini naweza nika click tu. Nikiclick basi nachora. Unaona drawing mode yangu haijaondoka, na click tena na click tena kulingana na idadi ya shapes ninazohitaji. Unaona, na nikitaka ku exit hiyo drawing mode nabonyeza escape kwenye keyboard yangu. Unaona drawing mode inaondoka. Yeah. Hiyo ndio namna ya kulock drawing mode. Sasa baada ya hapa tunakuja namna ya kuweka background ambayo ni picha. Tunaweza tukaondoa hizi grid lines, na how do we remove or hide the grid lines? We go to view, then we click grid lines, then we've hidden the grid lines. Yeah, we take kuweka background color, always we have to select the entire sheet. So how do we select? We can press Control A. Alternatively, you can come here, this corner, then you click. After clicking, you have selected the entire sheet. Then you come to home, then you come to fill color, you select the color of your choice. Yeah, example, this one. Yeah. Ukiangalia hapa rangi ambayo utakayoipata kama background ni rangi ya aina moja tu, ni rangi ya aina moja. Hauwezi kuwa na rangi tofauti tofauti, ni rangi ya aina moja. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na background ya rangi ya tofauti? Hapa unaweza ukatumia tu mbinu nyingine. Badala ya kuwa na hii worksheet yako kuweka background color kwenye worksheet, unakuja unatengeneza shape nyingine, preferably unaweza ukachukua ni rectangle, ukaja insert illustrations, then you go to shapes, rectangle, then you draw around your shapes, your isosceles triangle, then unaacha. Utaona kwamba triangle zako zimekuwa hidden. Then how do we unhide? Right click, then we command the rectangle backward. Una click send to back, basi isosceles triangle zako zinaonekana. Then Naweza sasa nikaformat background kwa namna ambavyo nataka. Kwa mfano gradient color, namna ambayo nisingeweza kuformat kwenye sheet. Kwa nakuja right click then format, nakuja gradient fill, tayari kwa kwenye gradient fill I can select preset gradients. Preset gradients, yeah. Yeah, if you are not satisfied with the preset gradients, then you can create your own gradient by using gradient stops. You come here, click the first stop, come and choose color. Yeah, unaona hapo kuna green imeingia. Tuna click gradient stop ya pili, then unakuja hapa unachagua rangi nyingine, maybe hii hapa. Tunakuja tunachagua gradient stop nyingine, hii tunaweza tukaivuta hapa kwenda kushoto, unapunguza hiyo blue, yeah. Then hapa unaweza ukachagua rangi nyingine, click, nikachagua rangi gani? Nikachagua labda hii hapa, yeah. Bado ni kama sijafurahiwa nayo, chagua rangi nyingine, labda ipi, labda hii pengine, yeah. Baada ya hapo samani mouse yangu imestuck, ngoja nione namna gani ya kufanya. Samani, ngoja nitafute namna ya kutumia external mouse. Fanikiwa. Okay. Ya, tunaendelea. Naweza nikabadilisha rangi ya triangles zangu nilete tofauti kidogo. Okay, naweza kwenye type nikachagua nayotaka, lakini nakuja ku click background hapa, nachagua labda kwenye type naweza nikachagua rectangular, sorry, path, hapana, radial, hapana, nafikiri linear. Linear, no, radial, pengine hii, pengine hii. Sasa nikaongeza gradient stop nyingine. Naongezaje? Na click hapa, nakuja naweka labda rangi nyingine. Yeah. Okay. Hii ndio namna ya kutengeneza background ambayo inakuwa ni tofauti na ile ya kwenye sheet. Unaona, unaweza kuweka rangi kadhaa hapa, na pia inaleta mvuto zaidi, inaleta mvuto zaidi tofauti na hii rangi ya nyuma. Unaona ni rangi moja, hii ni rangi ya kwenye sheet. Lakini kuna namna nyingine ambayo unaweza kuweka picha kama background. Unawekaje picha? Na right click hapa kwenye hii background ambayo inakuwa kama frame yangu, then I go to format. Kwenye format naenda kwenye picture or texture fill. Yeah, hii picha ilikuwepo, kwa hiyo imekuja automatically, lakini ningeweza kwenda kwenye insert ilitakiwa, alafu naenda kwenye file naichagua picha yangu. Nafikiri ile issue ya kuchagua ina shida. Then nakuwa na kitu kama hicho, nakuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa nimetumia picha nikaweka kama background, nikaweka kama background kwenye shapes zangu. Naweza nikazi align. How do we align? Baada ya kuselect hizo, nimeselect shapes nne na kuja shape format, then align to the bottom, kwa hiyo zitalingana. Nakuja hii hapa pamoja na hii, nakuja shape format, nakuja align to the bottom, nakuja na hii hapa sasa, hii shape format, align to the bottom. Yani nilielezea kwenye sessions zilizopita namna gani nafanya alignment ya shapes zangu. Okay, kwa hiyo ndo namna kuweza kuweka background kwenye namna kuweka background kwenye kuweka background kwenye shapes zangu. Yeah. Okay, nafikiri twende kwenye kitu kingine sasa. Yeah, tuje kitu kingine ambacho kinaitwa move and sizes with cell settings. Okay. Nakuja hapa, tuje kwenye sheet nyingine, sheet nyingine kabisa. Na hapa tuje tuweke shape yetu ambayo ni rectangle. Then hapa chatokea hiyo ni plus sign, nikiklik basi shape inatokea. Ninapo enlarge hii mistari yangu na shape na yenyewe inaongezeka. Nikivuta kwa maana kuongeza na shape inaongezeka. Hasa ile mistari ambayo ina cross kwenye shape, shape inaongezeka. Sasa ni namna gani ambayo naweza nikavuta shape pasipo na nikavuta mistari pasipo shape kuongezeka? Nakuja na right click, nakuja size and properties, then nakuja hapa nasema move but don't size with cells.
Okay, nachagua, tuchague hii kwanza. Then tunaweza tukaja tukaangalia hapa, unaona sasa hivi imekuwa tofauti. Kwa naweza nikavuta hizi grid lines, lakini shape yangu inabaki pale pale, haibadiliki, haibadiliki. Lakini nikiclick grid line ya nyuma hapa, tuchukue iko hapa, nakuja sasa na click, unaona na yenyewe inatembea. Sasa kufanya isitembee, na select, nakuja hapa nasema don't move all size with cells. Kwa hiyo hapa haita move hata nitakapo click grid line yoyote. Kwa mfano hapa kwa kesi ile ya kwanza ilikuwa nikimove hii grid line ambayo iko nyuma ya shape yangu, shape yangu na yenyewe inge move, lakini hapa I move. I move. Kwa hapa nimetumia hii ya pili ambayo inasema don't move all size with cells. Jambo jingine ambalo tulikuwa tumepanga kuliangalia ni don't print shapes. Ninapokuwa na shape yangu kama hii, ngoja ni duplicate nyingine. Duplicate na click, then nabonyeza control D kulingana na idadi ya shapes ambazo nazihitaji. Then ninapokuja labda nimeandika vitu vingine, hii sheet yangu na mambo mengine, maneno na vitu vingine. Ninapokuja kuprint file, print, utaona kwenye print preview na hizi shapes zangu zinaonekana, maanake nikiprint na yenyewe zitaonekana. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya na select, nataka kuselect all na click ya kwanza, then nabonyeza control A, hiyo inakuwa imeselect zote shapes zote na haita select sheet ya, lakini ninge click control A pasipo kubonyeza shape angalau moja, ninge select the entire worksheet. Kwa hiyo na click shape moja then control A ina select zote. Baada ya hapo nakuja na right click, naenda kwenye size and properties. Nakuja hapa kwenye properties, hapa chini kwenye hii checkbox kuna print object. Kwa hiyo naondoa, then nikishaondoa nakuja tena kwenye file, print. Unaona shape zangu hazitaonekana, kwa hiyo hazitakuwa printed, lakini maneno tu ndio yatakayokuwa printed. Hiyo ndio namna ambayo unaweza ukalock seli zako ili zisiwe printed. Lakini kitu kingine ni kuset default shape. Default shape inasaidia sana. Kwa mfano labda shape yangu ni hapa, nimeshafanya formatting, labda nimeweka gradient color inaonekana kama hivyo, nikaweka line color, nikaweka line color width labda 3, inafanana na baadhi ya rangi pale, hapa nimeweka hiyo. Then nataka niongeze shapes nyingine.
Na hizo shape nataka formatting yake na rangi ziwe kama hii hapa ambayo inaonekana hapa. Sasa nikienda nikachukua shape hapa, labda tuchukue shape hii. Sorry, narudia tena, insert, illustrations, shape, then nakuja hapa kwenye shape hii hapa. Sorry, hii nilikuwa nimeset kama default, yani nilishafanya right click, set as a default shape. Nikija hii inasaidia, nikija hapa kwenye insert, then nikija kwenye illustrations, nikaja kwenye shapes, nikachukua shape, nikileta shape hapa, unaona hiyo shape itachukua formatting kama ile shape hii hapa. Unaona mstari, unaona na humu ndani fill color imekuwa exactly kama hii shape yangu ya kwanza, kwa sababu nilifanya kuwa default shape kwa ku right click, nikaja hapa nikachagua set as default shape. Kwa shape zote nitakazochagua, shape zote zitakuwa na formatting ambayo inafanana na ile shape ya ambayo ni default ambayo ni hii hapa. Hiyo ndo namna ya kuset default shape. Lakini kitu kingine kinaitwa snap shapes to grid. Snap shapes to grid. Hii ina maana gani? Nikichukua shape yangu hapa, naweza nikaivuta hii shape katikati ya grid lines mbili, lakini tunapo snap shape to grid, snap shapes to grid inamaanisha kwamba ile shape yangu ninapoivuta lazima iishie pale kwenye, itaishia pale kwenye grid lines, itaishia kwenye grid lines na sio vinginevyo. Sasa hivi naweza nikaivuta ikaishia katikati ya grid lines, lakini nikitumia snap shape to grid hiyo haitakuwepo. Naipataje snap shape to grid? Na click, oh, nakuja kwenye shape format, then nakuja kwenye align, nakuja kwenye snap to grid. Nikivuta lazima inakuwa inagusa hizo grid lines, haiwezi kaa katikati kama nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza. Haya. Alternatively, pasipo kutumia kwenda kwenye shape afu nikaja kwenye align nika snap hapa to shape, snap to grid, na select shape yangu afu nabonyeza alt key kwenye keyboard, then nikija lazima itanipeleka kwenye hizo grid lines. Hiyo inaitwa snap shapes to grid. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa kitu kingine ambacho ni cha mwisho sasa ni wrap text, overflow text or resize shape to fit the text. Hiyo inakuwaje? Tunakuja kwenye shape yetu, tunaandika maneno kama ambavyo tulifanya mara ya kwanza. Labda tukuze maneno yetu, tunaongeza font size.
Then tunaweza kucopy kwa muda. Weka font moja. Haya, tumeweka text kwenye umbo letu. Okay. Kwa kitu ambacho tunafanya, tunakuja hapa right click, size and properties, then tunakuja hapo chini resize shape to fit text. Tukichagua hapa inamaanisha kadri tunavyoongeza maneno na shape yetu inaongezeka. Ndio hiyo resize shape to fit text. Unaona shape inaongezeka. Kwa ukipunguza na shape inapungua. Haya, tuje tu select shape yetu, tuondoe hapa resize shape to fit text, tuje hapa allow text to overflow. Kwa hiyo hapa kwa overflow maana maneno yanapoongezeka shape haitaongezeka na maneno yatajitokeza. Kwa sababu nimetumia rangi nyeupe inakuwa sio rahisi kuweza kuona kama ni overflow, tutumie rangi nyeusi. Unaona yame overflow, yametokeza nje ya shape yako. Unaona yametokeza. Lakini kama tunge apply hapa, tunge select resize shape to fit text, maana yake kadri maneno yanavyoongezeka na shape na yenyewe inaongezeka. Ya, naomba niishie hapa kwa leo. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.